Karibu tena mpenzi mtazamaji kwenye taarifa hizi za Dira ya Magwiji. Ni furaha yangu kwamba unazidi kulienzi KBC Channel 1. Tuelekee kaunti ya Kajiado. Wakazi wa kaunti ndogo ya Loitoktok, kaunti ya Kajiado, wamezitaka asasi husika kuchimba visima katika eneo hilo ili kuwakinga na kero la uhaba wa maji linaloshuhudiwa mara kwa mara. Wakazi hao kutoka vijiji vya Ilemai, Imurtot, Lepolos na Nkorionto hutumia kisima kimoja, maji ambayo hutumiwa na familia 5,000 pamoja na mifugo 10,000 kila siku. Maji kutoka kwa kisima hicho huchotwa kwa vipimo, hali ambayo huwalazimu kuweka foleni kuanzia mwendo wa saa 12 asubuhi ili kupata bidhaa hiyo ya kimsingi.
Tatizo la uhaba wa maji katika kaunti ndogo ya Loitoktok limewalazimu wakazi kutembea masafa marefu kwa miguu kutafuta bidhaa hiyo ambayo kwa sasa imekuwa adimu katika eneo hili. Hiki kisima kinategemewa na wakazi wakiwemo na mifugo yao. Kwa sababu hufunguliwa kwa takriban saa 3 kwa siku, wakazi huanza kufurika hapa kuanzia saa 12 asubuhi kuhakikisha wamekuwa wa kwanza kuchota maji.
Tungepata usaidizi tena, tuendelee kuongezewa, ng'ombe ipate mali yao na si tupate mali yetu. Maji mifugo tunatumia bomba moja, kuna ile inateremsha maji kwa ng'ombe, ng'ombe ikifunguliwa si tunapata muda wa kungojea ng'ombe imalize maji.
Maji inaenda kwa zamu kwa sababu kuna tangi ingine iko sehemu ya kule chini mahali panaitwa Nkorionto na inategemea hii borehole. So wakati hapa wanachota huko kumefungwa.
Kisima hiki kinategemewa na hospitali iliyopo karibu, na kwa sababu ya matumizi ya kila siku kiwango cha maji kimepungua. Hata hivyo, wakazi wanahofia huenda kisima hiki kikakauka na kuwalazimu kutembea masafa marefu hadi kwenye mpaka wa Tanzania kutafuta maji.
Hii maji imetusaidia ndio, lakini kwa kiwango kidogo, kwa sababu watu ni wengi sana hapa. Unaweza ukakuja asubuhi kama saa 12 ukarudi nyumbani kama saa 6, kwa sababu laini ni refu na maji inatoka kidogo.
Wanasema suluhu pekee kwa kero hili la uhaba wa maji ni kuchimba visima zaidi.
So ni maji ambayo ina serve mahali kubwa sana. Population ya hapa iko juu.